Umesherehekea vipi birthday yako? Umefanya kitu gani ambacho pengine labda hujakifanya, hujawahi kukifanya before? Kwa sababu ni unaingiza mwaka mwingine, pengine umefanya kitu unique mwaka huu.
Nafikiria katika vitu ambavyo vimekuwa muhimu kwangu ni kufungua tena mjadala mwingine wa kusaidia young entrepreneurs ambayo nafikiri nimelaunch jana siku ya birthday yangu. Kwa hiyo 2023 to be a different ball game, yani kutakuwa kuna faida zaidi zaidi na zaidi na zaidi.
Wow.
I think we've already given out about a billion shillings ya sponsorships, lakini nafikiria Mungu akipenda kwa 2023 2024 to be another billion ambayo itasaidia wajasiriamali.
Wow.
And then the good thing is that nimeweza kupata makampuni mengi ambayo yako tayari ku invest kwa vijana ambao watakuwa na ideas na vitu vingine vipya.
Yeah.
Kwa hiyo for me, roho yangu imefurahi kwamba nimeweza kufanya kitu cha kutoa kwa sababu ya watu. But apart from that, my family was here. So it's just normal African way of celebrating.
Wow.
Yeah.
Sounds good. Sounds good. Kama hutojali, unafikisha miaka mingapi mkuu?
Bado mdogo lakini bado mdogo lakini I think anyway, unajua mara nyingine watu kama sisi huna sababu ya kudanganya.
Bado mdogo.
Why do you have to lie? Kwa hiyo nafikiria nimefikisha 57 now, which I think sio, yeah, sio umri mdogo.
Of course. 57. Sio, I mean, I say kwa unajua unavyosema una 57, mi natathmini kwamba kwa umri ambao uko nao na achievement ambazo umezifanya, it's not easy. It's not easy. Na hiyo inanirudisha kwamba huenda ukucheza sana kwenye ujana wako au kufanya vitu vingi ambavyo vijana wengi wanavifanya kwa sasa hivi. Is it true? Ndo maana uko hapo sasa hivi katika umri huo.
Labda mimi nilianza kazi zangu wakati na miaka 17, 18 I think. I was on that kind of age. Kwa hiyo yeah, nilianza mapema with a clear vision of knowing what I really want.
Wow.
Kwa hiyo ni kweli kama wanavyosema, sikuanza uzeeni kazi, nimeanza niko mdogo kabisa.
Wow. Unazungumzia 57 leo hii I mean, umetoa bilioni, mabilioni. Unajua umetengeneza mabilionea wengi sasa hivi Tanzania. Kuna watu ambao pengine labda kuwapa cash, lakini kukusikiliza tu wameweza kutengeneza, wamefunguka mindset zao na wamefanya yale ambayo umekuwa ukiwaelekeza kwa maneno na wameweza kufanikiwa sasa hivi. How do you feel to see you being successful, lakini umetengeneza a lot of people ambao wako successful sasa hivi? Unajisikiaje hiyo feeling, unapata feeling gani?
Mimi naamini, mimi ni mwamini sana wa Mungu na naamini kama Mungu anaweza akakupa wewe, kwa nini akupe wewe kama utakuwa wewe selfish? Kwa hiyo ukiangalia Tanzania tuna watu milioni 60, sio? Katika watu milioni 60, why labda watu 20 mmepewa? Kwa hiyo mimi from the beginning nilisema kabisa kwamba nitafanikiwa nikipewa, nitawasaidia na wengine wengi iwezekanavyo. Nitafurahia kuona wengi wamepita katika njia ambayo labda one way or another walisaidiwa. Wale watakaoshukuru watashukuru, wasioshukuru hawatashukuru. Kwa hiyo mi nafurahi sana kuona nafurahi sana, najisikia vizuri kuona kwamba nimeleta smiles kwenye nyuso za watu wengi kiukweli, na hakuna kitu muhimu kusema mimi nimeleta, lakini kiukweli yamesemwa mengi ambayo mengine hata nilikuwa siyajui.
Huwa unajisikiaje?
Kuna documentary ambayo mwaka huu itatoka, lakini documentary ya kwangu sijaifanya mimi, purely visual documentary, lakini baadaye kitabu kitaandikwa. Lakini out of that visual documentary, my wife alikataa akasema, hapana, sisi tutafanya nani, hutaki uione hiyo mpaka itakapotoka. Sasa sijui wamesema nini, lakini ambao wanaishiriki kidogo wanazungumzia positive. Kwa hiyo kama wanazungumza positive, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na nitaendelea kuwa positive.
I say umefanya vitu vingi vikubwa sana, maana mimi nimekuwa nikikusikiliza since kwa muda sasa hivi, na nasikiza watu, shuhuda za watu mbalimbali wakizungumzia the way ambavyo wewe umewagusa kwa namna moja au nyingine. Lakini pale ambapo unamuona kijana wa Kitanzania sasa hivi na unaona labda yuko katika age ambayo anatakiwa sasa ndo wakati wa kutengeneza form ya maisha yake, lakini pengine labda anacheza, unajisikia vipi au ungependa kumpa ushauri gani mtu kama huyu ambaye sasa hivi ndo ndo labda yuko kwenye time ambayo anatakiwa afanye kitu.
Labda mi niseme kitu kimoja, age ya kwetu ilikuwa na tofauti kidogo na age ya sasa. Yaani youth age ya kwetu sisi na youth age ya vijana wa sasa ni vitu viwili tofauti. Ya sasa hivi ni age ambayo utandawazi, digital na nini, ni rahisi sana mtu kupasua kama ametulia na kama amefocus na kama akawa na discipline anachokifanya. Sisi kidogo ilikuwa kidogo ngumu kidogo, unaelewa eh? Yani everything was like old school. Mtu akiona, kwa mfano mimi nilikuwa kwenye entertainment business mzee, kwa sababu disco wakati ule ilikuwa linakuwa associated sana na prostitution na drugs na pombe, unanielewa? Yani those were three things ambacho mtu ukimwambia tu wewe unapiga disco, yale yale, huyo muni malaya nini. Lakini sasa hivi things have really changed kwa vijana wa sasa. Kwa mimi kiukweli, kwa maoni yangu na maono ya kwangu mimi ni kwamba vijana lazima wakae watulie, wa focus. Digital world sasa hivi, if you are careful na ukaangalia ni nini unachoweza kuitumia, inaweza kukusaidia. Social media yenyewe, I'm sure na wewe mwenyewe unaona ulivyokuwa, you're keen, you're serious, no joke. Mimi tumezungumza na wewe, everything is in order, you're on time. Ungeniambia mimi leo saa 9 au saa 10 au saa 11 ukanipigia simu saa 12, it's not saa 10, it's not saa 12 au saa 11, lakini you've seen how stable and strict and focused and serious of what you're doing. Hicho ndio kinachotumia. Kingine kinachotumia sisi ni kuto kufikiria nje ya box. Yaani unajua wengi tunaigana tu, huyu kafanya hiki, huyu mwingine naye anaweza kufanya hicho hicho, lakini kuna mambo mengi ambayo yangeweza kufanyika na yakaleta mabadiliko makubwa sana sana.
Kabisa. Mi nikifuatilia CLOUDS sasa hivi nagundua kwamba media ya CLOUDS imedominate the media industry ya Tanzania for long time, na sio rahisi sana kukaa on the top for long time kama hivyo. Ni kitu gani ambacho wewe kama mkurugenzi na timu nzima ya management mnakifanya ili ku maintain your status for long time? It's not easy.
Labda niseme kitu kimoja ambacho John, mimi naweza nikamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Sisi watu wamepewa chance kubwa sana ya kuwa part and parcel ya kila tunachokifanya sisi. Open door policies, watu wanaruhusiwa kuja na creativity mind, creativity ideas. Kwa hiyo tukikusanya creativity ideas na kuwa serious, kwa sababu kiukweli kwangu mimi mtu ukiwa kwangu ni lazima swala la wewe kuwa serious kwanza liwe mbele. You can be as much creative as you are, but if you're not serious, either you go home, give other people chance kuendelea. Kwa hiyo inamaanisha sisi swala la kuwa na discipline ya kufanya kazi ni kitu cha kwanza, lakini pili, kuruhusu creativity as much as we can. Kwa hiyo kukaa uangalie, sisi mara nyingine idea inaweza ikatoka kwa messenger na watu tukaichukua ile idea, watu wakakaa chini wakaona, oh, this is a great idea. Kwa hiyo tumetoa nafasi kubwa sana ya kuruhusu creativity iwe na nafasi yake ndani ya kampuni. Unaona, kwa sababu kuna sehemu nyingine rules kwamba bana, you know what, this is what you're supposed to do. Hakuna majadiliano. Unaona, wewe fanya hiki, ukiamka asubuhi fanya hiki.
To do.
Lakini sisi watu wamepewa nafasi sana ya kuwa yani waruhusu mawazo yao ya creativity yaletwe kwenye meza na tukayashughulikia ya mawazo.
Unaridhishwa na media trending sasa hivi, the way ambavyo vipindi vya media mbalimbali vinaendelea Tanzania? Unaridhishwa na hali ya the way ambavyo programs zinaendeshwa Tanzania? Unaridhishwa na hiyo kitu?
Unajua media, kila mtu ana style yake ya kwenda kwenye media. Sisi tulivyoanza tuliwakuta Radio 1, tulivyoanza tulimkuta RFA, two radio stations ambazo zilikuwepo, lakini walikuwa na style yao wao ya kwenda hewani. Lakini mimi nilivyokuja nilikuja na infotainment. It was purely information and entertainment. Sasa si radio nyingine na media nyingine nyingi zimekuja na zenyewe zimeingia huko huko kwenye infotainment. Kwa hiyo anyway, it's, if I can say kwamba mimi right now we are working on other medias ambazo zitakuja na styles tofauti, kwa sababu I think mlaji anahitaji kula chakula cha aina tofauti. Hawezi kula chakula hicho hicho wali maharage, wali maharage, wali maharage. Kwa hiyo sisi right now we are working on coming with different direction ya kuwa na medias tofauti nyingine, gospel maybe, unaelewa, labda anything to do with something different ambayo wewe, yeah, hip hop, unaona, inaweza ikawa African, purely African station.
Hip hop radio station.
kwa sababu sio kila mtu anataka kusikiliza kinachosikilizwa. Yeah.
Of course, of course. Speaking about hip hop, nimekuona mara kadhaa ukicheza miziki ya kutoka kwa jamaa anaitwa Chidi Benz. Chidi Benz amekuwa one of your favorite. Mziki wa hip hop una play part gani kwenye maisha yako ya kawaida? How often do you listen to hip hop, especially Tanzania hip hop?
I really think kwamba Pastors, watu wa maconcert, Empire, Empress, sijui wapi.
Yeah.
So me, I feel hip hop music 100%. I feel hip hop music. Sababu hip hop music, as you know, ni message ambayo inaingia kwenye roho yako. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimetoka nacho mbali. Yaani mimi kwanza, nyinyi watu wa hip hop wangetakiwa wanipe hata ka award fulani kadogo tu kwamba bana, unajua wewe, long time wewe bana, umeamka na sisi kutoka muda mrefu sana. Yeah, na mimi Chidi is one of my favorite, wala siwezi kusema uongo, na nimeshasema mara chungu mzima.
Umesupport, yeah. Yeah.
Is one of my favorite artists. You see, you send a message, the message hits you. 100% message inakuhit.
Style ya sasa hivi, kuna watu ambao wameniambia lazima nikuulize hii swala. Style ya sasa hivi ambayo imekuwepo before, watangazaji kutoka media hii kwenda media hii, and it's a trending, it's a very big thing, na watangazaji wao wanahisi kama thamani yao inakuwa na vitu kama hivyo. Wewe kama mmiliki wa radio station na media mbalimbali Tanzania, do you think it's right kwa kile ambacho kinaendelea sasa hivi? Do you think it's right mtangazaji ambaye ametengenezwa kwenye media fulani kuhama na kwenda media fulani, wakati kuna kitu kinaitwa being loyal to the media ambayo imekutengeneza kufikia pale? Do you think it's right?
You know, Clouds, Clouds, I'll be very honest with you.
How do you see that game? Do you like it or not?
Kwa miaka yote imetengeneza watu wake. Clouds ndio inaibiwa, sio Clouds inachukua. You know that. Yani sisi we build our people, we build our people.
Yeah.
Kwa hiyo watu wengine, kila mtu ana style yake ya kufanya shughuli zake, lakini sisi hata sasa hivi tuna academy ambayo ndani ya Clouds ambayo ukiona unaona watoto wengine wengi wapya tu ambao wako ndani wana learn, wanaendelea.
Exactly.
Lakini si maisha yetu yote ya Clouds, na mimi kila siku nasisitiza, that's how I want to work. I want to build young guys, na kama unavyoona, not only on business, lakini even in my business ya media, it's the same thing, kwamba I've been building wote kina Adam Chovu walitoka B12, Adam Chovu, sijui wote walitoka kwenye Arusha huko, unaona. Kwa hiyo yeah, unaona, kwa hiyo sisi from the beginning we are building our own people.
Yeah. Yeah.
Sasa styles nyingine za watu wengine za kufanya biashara zao, well, it is what it is.
It's the game. Speaking about B12, kuna rumors sasa hivi kwamba anarudi Clouds, anarudi nyumbani.
I don't know, siko kwenye uongozi, lakini akirudi nyumbani si nyumbani kwake.
Is it true?
Kama alitoka mtu ameenda kutembea, akirudi nyumbani kwake, sio kwamba sisi tumemtoa sehemu nyingine tukamleta B12 pale nyumbani kwake. Kwa hiyo kama alitoka kutembea, akiamua kurudi, hakuna mtu atakayemkataza asirudi. Kwa hiyo sina uhakika, sidhani kama naweza kushindwa kumpokea mtu ambaye anarudi nyumbani.
Okay. Wow, utampokea. How did you feel though kipindi anaondoka?
No, I want him to experience other stuff in the world. Binadamu si lazima wa experience. Hata wewe you wanna experience, you travel, you experience the world. So maybe it's good kama ameamua kurudi nyumbani na maisha bali alienda mbali sana, akaona mwendo ni mrefu, ngoja nirudi nyumbani, giza limeingia labda, au vipi, au mwanga ni mkali,
Yeah. Okay, I see the comments kwa za watu kuhusiana na hiyo swala B12. Kwa hiyo ameijibu kwamba we mwenyewe hujui kama anarudi au arudi.
sijui.
Okay. Kuna hii swali jamaa ameuliza hapa, anasema kwamba what did you see in Diamond? Na umekuwa ukizungumza hili swala, pengine umeshalizungumza mara nyingi. Huyu anaitwa Nabii Kasege ameuliza hili swali kwamba kitu gani ulikiona kwa Diamond mpaka ukaamua kufanya partnership naye kuanzia kwenye Diamond Karanga, amezungumzia Cheap Perfume na amezungumzia Tetesi pia kwamba your own Wasafi Bet as a partner. Anataka kujua kwa nini ulimwamini Diamond. Why did you trust Diamond kufanya naye biashara out of all vijana wa Tanzania?
No, Diamond is a creative guy, to be honest, and hardworking.
Unaona, ni creative, hard working. Kwa hiyo me, I work with creative people, hard working people. Kwa hiyo he deserved that, na yeye mwenyewe vile vile alikuwa na goal na spirit za kumove. Kwa hiyo yeah, ni hivyo.
Okay. Is it true kwamba wasanii wengine ambao wanakuwa wanatamani kufikia sehemu ya Diamond wanakosa ile passion ya Diamond ambayo iko nayo? We kama mtu ambaye umekuwepo kwenye industry, do you think wanakosa hiyo passion au ni kitu gani ambacho kinawafanya wafail kufikia? Because numbers don't lie. I mean, Diamond ana namba nyingi sana when it comes to the streaming na kila kitu. Unahisi passion ndo kitu ambacho wamekosa hawa wengine, wasanii wengine?
Siwezi kusema ni passion, inaweza ikawa passion ikachanganyika na vitu vingine na kufocus vile vile, na siwezi kutaja nani na nani, nitakuwa nimekosea, lakini maybe bado time will tell, bado kuna muda wa kusema kuongeza jitihada na bidii na kuona nini ambacho wanaweza aidha wakasaidiwa zaidi, unaona, mentorship zaidi, unaona, hivyo ni vitu ambavyo kiukweli vinatakiwa vifanyike kwa kiasi kikubwa sana. Labda kukiwa na muda zaidi wa kuona kuna makongamano, unaona, exhibitions za okay, like hip hop kama Mr. Two, kama unakumbuka alifanya hiyo kitu, unaona, it was very successful, very successful at that time. So I really think vitu kama vile vingetakiwa viwe vingi tu. Unaona, mimi saizi time yangu ishakwenda, labda itabidi wewe sasa na wewe urudi uanze kufanya hivyo vitu. It's your time now to do that.
Yeah. I'll be happy kupata support kutoka kwa mtu kama wewe and of course the knowledge ambayo unazidi kutupa kila siku. We can do that. It's possible.
I'm telling you, you have all my support.
Nikitaka kujua yeah. Nitaka kujua tu kwamba sasa hivi mchongo wa Big Joe ni big talk. Jana umeannounce hiyo kitu, watu wengi, vijana wengi wanafuatilia na vitu kama hivyo, wanatamani kufika kwenye position kwamba na wao wanafaidika na mchongo wa Big Joe. Kijana ambaye yuko sasa hivi anakutizama, anatamani kufanikiwa naye kuwa hapo kwenye hiyo mchongo wa Big Joe, kitu gani anatakiwa awe na vitu gani, yani vitu gani ambavyo vinafaa awe navyo?
Labda niseme kitu kimoja. Jana tumelaunch, lakini mambo mengi sana yataanza kuzungumzwa kuanzia tarehe 1. Tunaona vigezo vitakavyotumika, nini kinachotakiwa kifanyike. Kutakuwa kuna masomo tofauti mpaka tuje tumalize. Haiwi quickly to handpicked, lakini nilisema tu launch kwanza, at least sasa tuanze kushughulikia vigezo vyote vinavyotakiwa, ingawa vimeshaanza kupangwa, lakini sisi tuna timu tofauti. Unaona, una timu ya kukuja, una timu ya ku select, una timu ya kupromote. Kwa hiyo ni timu ambazo ziko tofauti. Mimi nimeanza kazi yangu ya kwanza ya kuanza ku launch, lakini naomba watu wafuatilie vigezo na kila kitu na masharti yote itatolewa tu.
Kuna kipindi uliwahi kutoa kauli ambayo ilikuwa very watu wengi walishtuka wakasema, la, is it true or not? Is it true or not? Kuna kipindi uliwahi kusema kwamba media nyingi zilizoko Tanzania, vijana wengi wanaomiliki media wewe umewashika mkono na wakawa sasa zimekuwa mentioned pale kama EFM, Wasafi, ikawa mentioned Jembe FM. Kuna watu wakawa wanajiuliza ni kwamba wewe ndo owner wa hizo media or it was just wewe kuwatia nguvu hao waliokuja kuandaa hizo media, walitaka ushauri kutoka kwako na vitu kama hivyo.
Nafikiria labda watu walikosea hiyo statement. Statement ni kwamba wengi wao niliwashauri, sio mimi, sio owner wa sijui EFM hata kidogo, sio owner wa Jembe FM hata kidogo, unanielewa, sio owner wa redio nyingine na hizo hata kidogo, lakini mimi nafikiria wengi wamekuwa motivated, unaona, through mimi, umenielewa.
Okay.
Lakini mimi sio owner wa hizo sehemu.
Okay.
Nafikiria labda ilichukuliwa kwa nani tofauti, lakini hapana, mimi sio owner wa hizo redio. Lakini kama anavyosema Seba ni mtu ambaye ni rafiki yangu, lakini hata mawazo anapewa na mimi, maarifa Mtwara anapewa na mimi, unaona.
Okay.
Kwa hiyo wengi wanapewa na mimi maarifa mengi tu yanayohusiana na radio, kwa sababu unajua kama unavyojua duka, unaweza kuwa na duka hapa na hapa, ni bidhaa gani iko ndani ya duka. Kwa hiyo sio uwe mchoyo wa kusema kwamba siwezi kumwambia huyu afungue duka kwa sababu nataka niuze mimi mwenyewe. Inategemea na utapackage vipi duka lako. Yeah.
Okay. Kuna jambo ambalo nitaka kujua pia kwamba Nikiwasikiza watu kama kina Jay-Z hivi na watu wengine mbalimbali, waga wanataja rafiki yao mmoja. Yani kwa mfano Jay-Z atakutajia Tyler, atakwambia huyu jamaa ndo aliniamini since the beginning. Nani ambaye anampa support Joe? Yani nani rafiki yake wa kweli ambaye when you have frustrations za kibiashara, frustrations za vitu vingine, unaenda kuongea naye, pengine watu hawamjui, lakini alikuwepo since the beginning?
I'll be very honest with you. My wife, Johaina Ajmi, is the best person ambaye ananipa mawazo yote. Apart from kuwa na marafiki wengine, lakini my wife is my best friend ambaye whether it's business, whether it's everything, she's the person ambaye nikiwa nimekwama au nini nitamfuata kwa mawazo makubwa.
Okay, that sounds good. Maswali matatu ya mwisho. Nilikuwa nataka kujua tu kwamba wakati huu ambapo mchongo wa Big Joe unaendelea, kuna vijana wapo shule na vitu kama hivyo, wanasikiza sana Clouds FM. Clouds imekuwa ni redio ambayo inafungua njia all the time, inatengeneza trending, ni trendsetter. Sasa hivi kuna media za online ambazo zimekuja sasa hivi online na Clouds, watu wengi wanasema namba zile zikitajwa na nini, labda haiko namba moja kwenye social media online pengine watu wanavyoongea, lakini ni kitu gani ambacho unajiandaa kwa ajili ya ku market, kwa ajili ya kukamata hilo soko la online pia, kwa sababu on radio you are mogul, lakini online
I think we're on drawing board right now. Siwezi kusema we're on drawing board. Drawing board imeshaisha. Tunapaka rangi ya nini kinachotakiwa kije. Lakini yeah, trust me, expect a lot on media. Not only on Clouds, but as a group. And I expect a lot on the group side.
Sounds good. Hili swali ambalo nilikuwa nataka kuuliza ni kutumia, nikakwambia lazima nikuulize hili swali kwamba you have worked with Diamond, umefanya naye kazi na vitu kama hivyo. Do you think your partnership na Diamond ime pay out? Does it pay out mpaka sasa hivi?
Payout, yes, it payouts kwa sababu the mission ni moja pia. It's not about mission ya kutengeneza hela zaidi, lakini mission ya kuhakikisha vile vile vijana wengine wengi wanapata nafasi pia. Kwa hiyo payout, yes, I can say 100% ime payout kwa sababu ukikaa uangalie Wasafi peke yake tu ina wafanyakazi zaidi ya 100, unanielewa? Lakini music wise imesupport watu wangapi? Kwa hiyo yes, big time. Yeah.
Yeah, pay out. Sounds good. La mwisho lolote ambalo nisichukue time yako kubwa sana Big Joe, la mwisho lolote ambalo ungependa kuambia vijana ambao wanakufuatilia sasa hivi, market share. We will share the interview also kwenye YouTube na vitu kama hivyo. Watu ambao wanakufuatilia sasa hivi wanataka kuambia nini? Ili nikuache uende na majukumu yako mengine.
Mi nataka niwashukuru kwanza Watanzania kwa ujumla, but I really think kwamba it's time kwa sisi sasa kutoka nje ya kibuyu. Tanzanians are very smart, youth of Tanzanians are very smart, lakini nafikiria tumejikita kwetu tu, sisi tumejikita ndani tu, tumeshindwa kujaribu kufunguka na kuona. Unajua, wakati hamna mtu anaweza kabisha kwamba wakati tunapiga kazi ya kusema tunataka kuipeleka entertainment nani ya Tanzania, Tanzania was called capital city of entertainment in East Africa. You cannot deny that. You see, bringing international artists, do some collabos, do this, do this, to make sure kwamba tunaipeleka Tanzania katika level nyingine tofauti. Yeah. Mimi time yangu naweza nikasema niko katika ushauri zaidi, lakini young guys now come on.
International.
Come in, jump in and make it happen. Unaona Joe kashafanya makubwa yote. Jay-Z, Busta, sijui nani, sema yote. Sijui Fiesta, kashafanya everything which is supposed to be done. So now it's time for me now to say, let me be a chairman, let me be somebody who can advise young guys for you to do something. Tanzania was rated entertainment city of East Africa. Not only East Africa, it was just Southern East Africa, if you remember those days. But now, where are you? Where are you? But the other thing, I really believe kwamba it's time now for Tanzanians to focus and focus and focus. Make sure that once you want to do something, focus and make it happen. Yeah.
I mean, umezungumzia Tanzania watu vijana kufocus. Umezungumzia artists internationally. We ni kweli nyie ndo mlikuwa mnafanya hayo mambo, umefanya hayo mambo for long time. Ulivyoacha of course kila kitu kimesimama kwenye internationally. Watu wanakosa burudani ya kumuona Rihanna kina Jay-Z kama zamani and all this stuff.
Haufikiri kurudi tena kuleta wasanii international wa Marekani kuwaleta Tanzania?
No, I think I want to do bigger stuff. I want to do bigger stuff.
Okay. Diaspora ya East Africa ni kubwa sasa hivi, pengine watu wanaofuatilia pia maybe they should expect Fiesta US, Fiesta Paris, Fiesta somewhere else out of Tanzania.
Yes, the good thing about Fiesta, tayari kuna succession plan ya watu ambao wanakuja sasa hivi, vijana ambao wamefanya kazi, tumefanya nao kazi bega kwa bega kwenye Fiesta, now they're coming up, ambao sasa na wao wanakuja na mawazo tofauti, na wao ndio wataibeba Fiesta, na wanakuja na good plans. To be honest with you, very very good plans. Kwa hiyo I believe there will be a lot of good changes kwenye hiyo kitu. Thank you.
Thank you so much, Big Joe, kwa time yako.
Thank you.
God bless you. Endelea kusherehekea siku yako ya kuzaliwa.
Thank you.
I know bado mpya mpya sasa hivi.
Thank you very much.
Enjoy.
All right. Thank you very much.
Thank you so much. I really appreciate, bro.
I appreciate it.